Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro yũkau rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo ciehere ũthiũ-inĩ wa hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na arĩa atheru mahotete mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra nĩ kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ngũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. No ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ na thĩ njerũ ya gĩkeno nĩkuo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mũũgĩ nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwoeagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Bwana asifiwe. Ya askari mwema, askari mwenye hekima ni yule ambaye anapigana vita usiku na mchana, na yeye tu ndio hupata taji ya uzima atakaposhinda. Na basi kifungo kimoja inasema sisi ndio askari wa Bwana, tupigane vita vizuri. Bwana asifiwe sana. Tupigane vita za imani vizuri, maana baada ya hii tutapata taji ya uzima. Leo nataka kuongea juu ya mlinzi. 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 Mlinzi anapeananga security. Mlinzi anapeananga ulinzi. Siku hizi hawaitwi venye mumezoea kuwaita watchman, lakini wanaitwa kwa jina nzuri, wanaitwa gatekeeper. Gatekeeper. Sasa kama yeye anaendanga na gate anaiweka, huyo basi ni askari mzuri. Amen. Na basi hilo ndilo neno ambalo nataka kuhubiri mchana wa leo. Although muda wetu ni mzuri, nitautumia vizuri, maana baada ya hii tunaelewa pahali tunaenda. Lakini hata kama ni hivyo, leo nimestuliwa kuona wapendwa wa ndugu. Kwa nashindwa hata Baba Gikuma hawezi fika leo atutie nguvu tukiwa na huyu mzee mwenzangu. Lakini Bwana amekusaidia umefika, na ninaamini wale wengine wazee wako salama. Amen. Basi kitabu cha Ezekieli 3 mstari ni ule wa 17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo hayo yatokayo kwangu. Biblia inasema mimi na wewe, Bwana Mungu ametuweka kuwa walinzi wa nyumba ya Israeli. Sasa leo si Israeli, leo ni hapa mahali unapokaa. Wewe ndio gatekeeper, wewe ndio mlinzi, wewe ndio unafaa kuilinda eneo yenye umekaa. Bwana asifiwe. Mahali tunamokaa, wale tunamokaa na wao tunafaa tuwawekee ulinzi. Ninafaa nyinyi niwawekee ulinzi. Na Biblia inasema tumewekwa kama walinzi wa nyumba ya Israeli. Na Biblia inasema ili tuweze kulinena lile neno litokalo kwa kinywa chake Bwana. Amen. Kuna maneno mengine hutoka katika watu tofauti, lakini yale maneno ambayo tumeagizwa kuyanena, yale maneno ambayo tunafaa kuambia Waisraeli wenzetu ama wapendwa wetu, wale ambao Biblia imetuamuru tuwe walinzi juu yao, ni neno litokalo kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Maneno yetu saa zingine inaweza kosa maana, lakini neno litokalo kinywani mwa Mungu litakapofikia kwao litawabadilisha, litawalainisha, litawaweka sawa sawa. Mstari unaofuata wa 18, nimwambiapo mtu mubaya, hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mubaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mubaya atakufa, katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Hivyo ndivyo neno linasema. Biblia inasema wewe ukiona mtu mubaya na umwambii juu ya ubaya wake, ama nimwambiapo mtu mubaya hakika utakufa. Na hivyo ndivyo Biblia inasema, wenye dhambi wote watakufa, lakini wateule hawakufangi. Sisi ni kulala, huwa tunalala. Amen. Na tukigojea siku ya kufunuliwa kwake Yesu. Lakini wabaya wote, wenye dhambi wote watakufa. Na Biblia inasema, na basi Bwana anaposema hivyo, na tunajua, na mimi na wewe hatumwambii yule mtu mbaya aache njia zake mbaya, na ukatae kumuonya ili awache njia yake mbaya. Unapomwambia unaokoa roho yako, usipomwambia basi kuna hukumu, maana humwambii aache njia zake mbaya. Amen. Hii wiki ilikuwa kila mtu akuja na mgeni, ama tulisikizana namna gani? Mama Kevin tu ndiye amekuja na mgeni, na mgeni wake sijui ako kona gani, ako huko nyuma. Sasa huyo hapo hii kiti pande hii, huyo ndio mgeni wa Mama Kevin. Ako na wageni wengi hapo wanapiga makelele, lakini ni vizuri. Na tuliambiwa basi tuwaendee wale watu ambao ni marafiki zetu, majirani zetu, tuwakaribishe ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Na Biblia inasema basi Bwana anapolitoa neno lake na wewe mwenyewe haulizungumzi, hauwaambii wajiepushe na mabaya, waache maovu, hauwaonyi wewe, basi atawahitaji kutoka kwako. Lakini unapowaonya wewe, basi wewe si wa kuulizwa swali, maana umewaonya waache maovu yao na damu ya huyo mtu mubaya. Imagine huyo mtu unaitanga mlevi, huyo mtu unaitanga mwizi, huyo mtu unaitanga msherati, huyo mtu unasemanga ni mubaya. Usipomwambia, imagine damu yake, nani ataulizwa? Nani ataulizwa? Mimi. Mimi. Sasa sio wewe. Huyo mtu mubaya Mungu ataniuliza kwa sababu ni gani? Si kumwambia ajiadhari, aache uovu wake. Tuko nao kila siku. Hebu uliza jirani yako, unashindanga tu na watu wameokoka kila wakati? Muulize. Na kuna wakati, kuna watu Bwana amewafungulia mlango mzuri, yaani wanashindanga tu na hao wale watu, na muda baada ya mwingine anakuja. Lakini je, swali ni umewahi kubadilisha zile maneno mnaongeanga na wao na unawaambia waache uovu? Bwana asifiwe sana. Basi kama huwaambiangi, damu yao itatakikana mikononi mwako. Na unapowaambia wajiadhari, kwa njia nyingine umekuwa mlinzi wa mioyo yao ili wasipotee. Mstari wa 19, lakini ukimuonya mtu mubaya, hivyo ndivyo Biblia inasema, wala hakuacha ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa. Lakini uovu wake atakufa katika uovu wake, bali wewe umeokoa roho yako. Bwana asifiwe sana. Kumbe huyu mtu muovu, nitakapokuwa nimemwambia aache njia zake mbaya, na unamwambia njia zako ni mbaya, utakapomwambia aache njia zake mbaya, moyo wako, roho yako umeokolewa, na huyo mtu hakika atakufa, lakini ubaya wake wewe hautaulizwa. Mstari wa 20, tena mwenye haki. Sasa mwenye haki ni nani? Ambie jirani yako kama wewe. Simwambie ni kama wewe. Hapo mstari wa 20 naongea na mtu kama wewe. Kama wewe. Amen. Yaani umwambie kwani si umwambie mwenye haki ni kama wewe. Sasa sisi tu wenye haki wa Mungu. Na Biblia inasema tena mtu mwenye haki aiachapo haki na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa, kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Hapa ndipo ninaulizanga, kwani mimi ndio nilifanya arudi nyuma? Bwana asifiwe. Maana damu yake Bwana anaitaka mikononi mwangu. Kwani mimi ndio nilifanya arudi nyuma? Lakini Biblia inasema nina kazi ya kumwambia huyo mwenye haki anapoiacha haki yake, umwambie amrudie Mungu. Lakini nikiweka maneno ya kumkwasa na akatae kumrudia Mungu, damu yake huyo aliyekuwa mwenye haki nitaulizwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hapa, hii ndiyo kazi ya mlinzi. Unalinda wale wako ndani ya nyumba ya Mungu ndio wasiondoke katika neema. Unawachunga ili wasitoke katika imani ya Kristo. Na wale ambao hawajamjua Yesu, ni kazi yetu bado tuwaendee. Na ndio sababu Bwana ametufanya kuwa walinzi, walinzi wa neno lake, watu wa kunena hili neno, watu wa kuonyana na watu wa kufundisha wengine neno lake. Na Biblia inasema basi huyo mwenye haki aiachapo haki. Kumbe mtu anaweza acha mambo ya haki, kumbe mtu anaweza akabackslide huku akisema ana ushuhuda ndani ya moyo wake. Ni kazi yetu kuwarejesha hata wale wamepungukiwa. Ni kazi yako kuwaambia wale wako nje juu ya uwema wa Kristo. Daudi alisema, nalifurahia nilipoambiwa twende ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Yeah, kuna mtu anaweza kuja hapa na amewahi kuja hapa, wamewahi kuja hapa, na wakati tunaimba unakuta huyo mtu ameweka viti kando, na vile anavyomchezea Mungu, wengine wanasema Ngai akarudi nyumba ya Ngai yatuwe kale kule disco. Anamwimbia Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Wengine tunaulizanga hivyo, kwani amebadilisha hii nyumba imekuwa ni disco? Lakini yeye hajui, lakini anachezea Mungu wake. Amen. Wimbo ambao ataukuta hapa ndani sio ule wimbo uko huko nje. Na mara kwa mara wale watu ambao wanaendanga wakimsifu Mungu njiani, ninaonanga hata bila kuambiwa upige makofi, unakuta mtu anapiga makofi, maana anajua huo wimbo ni wa wenye haki, na njia ya kuingia katika ule wimbo ama kumtukuza Mungu ni kumpigia Mungu makofi. Je, unaweza pigia mtu akifanya ubaya makofi? Mwambie hey, well done, na ako kwa dhambi, unaweza kumwambia hivyo, lakini ni kazi yako kumwambia aiache njia yake mbaya. So huyu mwenye haki anapoiacha haki, backslider, mtu akirudi nyuma, ni kazi yetu, ni kazi yangu kumwambia aiache hiyo njia, amrudie Bwana. Na Biblia inasema sina uhuru na sina uweza wa kumwekea kikwazo mbele yake. Amen. Maana Biblia inasema nikiweka kikwazo mbele yake atakufa. Imagine mtu ambaye alimjua Mungu. Imagine mtu tulikuwa tunakaa naye hapa kanisani akufe akiwa hako ndani ya Bwana. Nafikiri nani ataulizwa damu yake? Nani ataulizwa damu yake? Wengine wananiambia ni wewe. Ni wewe. Bwana asifiwe. Huyo mwenye haki anapoiacha haki, na mimi niweke kikwazo, nikatae kumuonyesha njia ya kumrudia Bwana, atakufa. Na akikufa akiwa mwenye dhambi, damu yake itatakikana na Bwana. Nitaulizwa kumhusu yeye. Nilikuwa naye saa yote, nilimuona njiani, nilimtupia mikono, kasema tigana na ucio, ekana na usiwe. Sasa hatujaitwa hivyo, hatukuitwa kuweka kikwazo. Hata wengine wanachukia wengine zaidi, na hii chuki ni silaha ya shetani. Basi tunafaa silaha, tuzivae silaha zote za Mungu, basi tupigane na ubaya, tuondoe uovu na mambo kama yale yanapofanyika, basi ni njia moja ya kuwarudisha wenye haki wale wameacha haki zao. Ninamshukuru Bwana, maana ninajua kuna hata wengine walikuwa hapa na sisi, na basi anaenda polepole polepole na anapotea na huko. Na Biblia inasema ni kazi yako na ni kazi yangu kumrejesha. Amen. Ndani ya nyumba ya Mungu. Na Biblia inasema akikufa bila kumuonya katika uovu wake, wala matendo ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa. Imagine vile nilifika mapema hapa. Imagine hata Friday nilikuwa hapa nikakuliwa na umbu. Lakini na yale mambo yote nimeyafanya kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema nikufapo Pasipo mtu wa kunionya, yale mambo niliyoyafanya kwa ajili ya Bwana hayatakumbukwa tena. Biblia inasema matendo ya haki yaliyofanywa na mtu huyo mwenye alikuwa mwenye haki na akaiacha haki yake, matendo yake hayatakumbukwa tena. Jana nilikuwa na pastor mwingine, tulikuwa tunaongea after corona. Baada ya corona ni nini imefanyika? Na tukaona madhara mengi yenye imefanyika hasa ndani ya nyumba ya Bwana. Tukaanza na wachungaji, tukaona wakati corona ilipoingia, wengine walifunga makanisa, wakachukua vyombo za nyumba ya Mungu wakauza. Wengine waliacha hivyo wakaanza kupiga kaimati. Sisemi ni vibaya, sisemi mchungaji ni vibaya kupiga mandasi na kuuza, sisemi ni vibaya, lakini inategemea Mungu amekuita na mwito wa aina gani. Kuna watu wameitwa wachungaji na wanachona ngozi, huyo ni sawa. Kuna wengine wameitwa full time na Mungu, na wale ambao wameitwa na Mungu wanamjua Mungu wao na wanajua waliitwa namna gani. Kwa hivyo usijiwasumbukie, maana kuna mwenye aliwaita. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye mwenye anawasumbukia. So tulipokuwa tukiangalia mambo tukakuta hata wengine walipofunga makanisa wakauza viti za kanisa, machini za kanisa, wakafungua business. Sasa nani anafaa kumwendea mtu kama huyo, amwambie amrudie Mungu? Sasa tukatoka hapa, nikaambiwa, nikaonyeshwa kanisa fulani, kaniambia hiyo kanisa mwenyewe alifungua bar anakuango hapo, na alipoulizwa alisema yeye alitafuta biashara ingine ya kufanya. Kashindwa, kwani kanisa ya Mungu imekuwa biashara? Kwa hivyo alikuwa ndani ya nyumba ya Bwana akifanya biashara, na Biblia inasema wale wachungaji ambao Mungu hakuwaita atawanyang'anya watu, apelekee wale aliowaita wale watu, na baadaye huyo mtu aachiliwe, maana aliwakosesha watu wa Mungu. Ni huruma na ni hofu iliyo namna gani kukuta mtu kama mimi, ile miaka nimekaa na nyinyi, mnikute kwa biashara zingine. Sio ni njia ya kufanya murudi nyuma, lakini Mungu na atukuzwe, maana mimi sikukuja kwa nyumba ya Mungu nikiwa na nia, na sikuja nyumba ya Mungu nikiwa mfanya biashara. No, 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 no. Personal revelation. Niliitwa na Mungu na mwito wangu hakuna mtu anayeingilia hapa katikati, ni mimi na Mungu, na mimi ndio tunajua vile tuliambiana na Mungu. Bwana asifiwe sana. So matendo ya haki ya wale watu ambao walikuwa na makanisa kubwa kabla ya corona, wakarudi kupiga kaimati, wakarudi kupiga sambusa choma. Basi wale watu matendo ambao walikuwa wameyafanya ya haki, imagine hayatakumbukwa. Bwana asifiwe. Hawayatakumbukwa. Kwa hivyo ni kazi yangu na wewe kama walinzi tuwarejeshe katika nyumba yake Bwana. Na Biblia inasema, lakini damu ya huyo mtu ambaye alikuwa mwenye haki nitaitaka mikononi mwa nani? Si yangu. Mikononi mwangu mimi, lakini usiniambie ni mimi. Hawa watu ni wengi, hiyo damu ni mingi, siwezi nikaweza kuilipa. Kwa hivyo damu yao inatakikana mikononi mwa nani? Kila mmoja una jambo la kumwambia mtu mwenye aliyekuwa alibaki nyuma, alirudi nyuma, kumwambia amrejee Mungu tena. Verse 21 inaongea juu ya mwenye haki, bali ukimuonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Yule mtu ukipatana naye umrejeshe, na ukimrejesha naye akate kauli ya kutoendelea na jambo ambalo lilifanya arudi nyuma, umeokoa roho yako. Bwana asifiwe sana. Na damu yake hautaulizwa, na akikubali umuonye. Sasa wewe unasimama kwa nafasi ya Mungu kumuonya mwenye alikuwa mwenye haki akaiacha. Hapo Mungu anakuweka kwa nafasi yake ya kumuonya, na baada ya kumuonya umejiokoa. Na akikubali na asiendelee kufanya dhambi, basi huyo mwenye haki ambaye ameirudia haki ataishi. Ezekieli 33 verse 6. Ezekieli 33 mstari wa 6. Hapa inaongea juu ya mlinzi. Mlinzi anaitwa kwa watchman, hiyo ni Kisungu. Kiswahili ni mlinzi. Kiswahili kingine anaitwa bawabu, mlinda lango, gatekeeper, gateman. Hiyo yote ana majina mazuri. Imagine kampuni kama wengineo wenu pahali mnapofanya kazi, kuna mlinzi wa lango. Na imagine kuna vitu vingi huko ndani anatunza, na yeye maisha yake na imani yake ni atunze huo mlango. Akiwa mwaminifu, hata kubali kitu kitoke ama kiingie ndani pasipo kibali cha mwenye kazi na kibali chake. Once jamaa moja aliambiwa ikifika saa 4 usifungulie mtu hapa. Accidentally mdosi mwenyewe akakuja saa 4, kaambiwa hautaingia. Akamwambia mimi nimekuandika. Akamwambia hapana, sheria yenye niliambiwa ikifika saa 4 hakuna mtu anafaa kuingia wapi. Kwa hivyo mimi nafuata sheria. So mimi sijui ilienda namna gani hapo, labda mpenda amani ndio anajua. Unajua vitu kama hizo ndio unajua. Sijui story ilimalizikia wapi, lakini ukweli wa mambo ni hata mwenye kazi alimpenda mlinzi wake, maana alijua kama alimuuliza hata mimi na mimi ndivyo nimekuajiri, akamwambia hiyo ndio sheria nilipewa. Kwa hivyo hata uingii, maana saa hii imefanya nini? Imefika. Akamfungia nje ya gate. So Ezekiel 33 verse 6. Bali mlinzi akiona upanga, mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Sasa ni watchman. Watchman wengine hawakaangi chini kwa gate, wamejengewa kanyumba ka juu, na akiwa pale juu anatupa macho huko na huko kona zote. Wacha siku hizi kuna CCTV, anapanda juu, anaangalia kila mahali. Na Biblia inasema akiona ubaya anapiga tarumbeta. Kupiga tarumbeta ni alarm, na watu wote wanaamuka, wanajua kuna ubaya, maana mlinzi amewaarati ama amewaonya, na wote basi wanaamuka, maana wanaonywa. Na hapa Biblia inasema akiona upanga ama akiona vita ama akiona kitu kibaya kikikuja mahali anachunga, ni lazima apige tarumbeta kusudi tu na sababu awaonye wenye wako ndani. Na Biblia inasema basi huyu mlinzi kama hatafanya hivyo na mtu mbaya aingie na watu wauawe, damu ya huyo mlinzi Bwana ataitaka mikononi mwake. Okay. Biblia inasema mimi na wewe ni taa, ni taa ya kuangazia ulimwengu. Na Yesu akasema mtu akiakisha taa awekangi chini ya meza, anawekanga wapi? Juu. Ikiwa hapa inaangazia kila mtu na kila mtu anaona mwangaza wa ile taa. Na basi tukiwa taa iliyowekwa juu ya mlima, si tunafaa tuangaze kama wachungaji, kama huyu mlinzi ambaye anasimama na akiona ubaya anapiga tarumbeta. Ndani ya nyumba ya Mungu tuna walinzi, although hawako kwa gate, hawako juu ya ukuta, lakini wako katikati yetu. Mungu anamtuma kwa mtu, anamwambia enda ukamuonye, na huyo mtu anakataa kwenda kufanya hivyo. Kati yetu kuna manabii, kati yetu kuna watu ambaye huona maono, lakini ukiona maono unaweza kufikiria, mtu mwingine aliniambia juzi, ulikula ugali sana ukashiba nikaota na wewe. Muuliza mimi Alafu aliponiambia story nikamwambia okay, hiyo ndio sababu Mungu alikuleta mikononi mwangu. Inafaa basi nikuchunge kwa sababu ya hilo jambo umeniambia. Na wakati nilikuwa nikitafakari, si lazima Mungu aniongeleshe mimi, lakini wewe sema mimi Mungu anaweza kuniongelesha. Bwana asifiwe sana. Wewe Mungu anaweza kukuongelesha. Sio kila jambo inafaa ipitie kwangu, lakini hata wewe Mungu anaweza kukuongelesha. Na Biblia inasema ndani ya nyumba ya Bwana kukiwa na watu wamefunuliwa jambo na walinene hilo jambo, naye wale ambao wenye hekima ama viongozi watafakari juu ya jambo hilo. Amen. Wakitafakari basi ikiingiana, wanajua ni Mungu alikuwa ananena. So tukiwa na walinzi ndani ya nyumba ya Bwana na hatari ianze kukuja na wasituonye, damu yetu itaulizwa huyo mlinzi, itaulizwa huyo mwenye hiyo karama ambaye alisikia na aliona na hakuonya kanisa. Mstari wa 7, basi wewe mwanadamu, wewe, amen, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Biblia inasema wewe mwanadamu, wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, Bwana amekuweka kuwa mlinzi ndani ya nyumba yake. Hapa wewe ni mlinzi, na Biblia inasema tukiwekwa hivyo, ulisikie basi neno kinywani mwangu na ukawape maonyo yangu. Verse 8, nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumuonya mtu huyo, aiache njia yake mtu mbaya huyo, atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Sasa hapa tuko katika mwenye dhambi, na Biblia inasema nikikwambia neno juu ya mtu mwenye dhambi na usimwambie akufe, damu yake itatakikana mikononi mwako. Lakini mstari wa 9 inasema hivi, walakini ukimuonya mtu mubaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Ni nani angependa kupoteza roho yake? Ni nani angependa kupoteza uhai wake? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Lakini sote tunataka kuziokoa nafsi zetu na roho zetu. Basi tuwaendee tuwaambie juu ya ubaya wao, tuendee tuwaambie wamrudie Bwana. Mstari wa 10, na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, nanyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi. Hizo basi tungewezeje kuwa hai? Najua kuna watu ambao wamedumu kutenda dhambi, na ukiwaambia wamrudie Mungu watakwambia no, haiwezekani, maana tumekaa katika dhambi miaka mingi na siku nyingi, lakini hawajui Mungu ambaye alisamehe jana, hata leo anaweza akasamehe. Mungu ambaye alimuokoa mtoto, hata mzee wa miaka 100 anapotamani kuziacha dhambi zake, Mungu anaweza akamsamehe. Mstari wa 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwa mtu muovu, bali agaili mtu muovu na kuacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaziache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Yale ndiyo maandiko tunapata pale, na tunakuta Bwana akiwatuma, akitutuma tuwaendee wenye dhambi, tuwaendee wenye dhambi, na tuwe walinzi wa wale watu ambao tunakaa na wao, tunafanya kazi na wao, lakini hatujawahi kuwaambia waziache dhambi. Saa zingine Biblia inaongea juu ya Habel na Kaini. Wakati Kaini alimuua ndugu yake, Biblia inafunza hivi, wakati tu alimuua, Mungu alimuuliza Kaini, ndugu yako Abeli ako wapi? Naye alimwambia Mungu, sijui, maana mimi sio nani, mimi sio mlinzi wake. Imagine jambo likinipata utaulizwa. Mimi jambo likikupata nitaulizwa. Na zaidi ya yote ni vizuri kuuliza fulani ako wapi, kuliendaje, uwe mlinzi wake, umurejeshe ndani ya nyumba ya Mungu. Samueli wa pili 18:24, 2 Samuel chapter 18 and verse 24. Basi Daudi alikuwa ameketi kati ya malango mawili. Mlinzi akapanda juu hata dari ya lile lango, hata ukutani, akainua macho yake akaangalia, na tazama, mtu anakuja mbio peke yake. 25. Mlinzi akalia akamwambia mfalme, naye mfalme akasema, kama yu peke yake ana habari kinywani mwake. Akaja mbio akakaribia. 26. Kisha huyo mlinzi akaona mtu mwingine anapiga mbio. Mlinzi akamuita bawabu. Bawabu ni watchman. Akasema, angalia, mtu mwingine anakuja mbio peke yake. Mfalme akasema, huyo naye analeta habari. 27. Na huyo mlinzi akasema, nionavyo mimi kupiga mbio kwake yule wa kwanza ni kama kupiga mbio kwa Ahimaazi mwana wa Sadoki. Naye mfalme akasema, yeye ni mtu mwema, anakuja kwa habari njema. 28. Ahimaazi akainua sauti yake akamwambia mfalme, amani. Akainama mbele ya mfalme kifundifundi, akasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyewatoa watu hao walioinua mikono yao juu ya bwana wangu mfalme. Wakati mfalme alipokuwa amekaa darini ama katika nyumba ya juu, naye mlinzi akawa anachunga, aliona ubaya ama mtu akikuja, na akamgeukia mfalme akamwambia, ninaona mtu akikuja. Na Biblia inasema kutembea kwake ndio kuliangaliwa. Na Daudi mfalme anasema kama anakuja akiangalia huku, huyu hana ubaya, ako na amani na analeta ripoti njema. Kukakaa kidogo, kukaonekana mwingine the same, na kutembea kwake kulikuwa kunafanana. Daudi akasema na aruhusiwe bado akuje, ana ripoti njema, lakini ripoti ndiyo hii. Biblia inasema alimwambia mfalme na aishi milele, na baadaye akasema ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyewatoa watu hao walioinua mikono yao juu ya bwana wangu. Kuna watu ambao walikuwa wanamuinukia Daudi, lakini Daudi kwa uweza wa Mungu wote aliwaondoa. Kuna vita ilikuwa inapigana, ukisoma na hapo juu, na wale wote kabla hawajamkaribia mfalme Daudi wamtende vibaya, Mungu akawa amewaondoa na wamewamaliza. Kwa hivyo kabla hawakuwa wamepanga jambo baya, ripoti ilikuja. Uliza your neighbor, unapelekanga ripoti nzuri ama saa yote ripoti mbaya mbaya? Unajua kuna watu wameandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wenye ripoti tu mbaya mbaya. Amen. Anakuamkia saa 10 na umelala kokoko, tokera ngoishi ni hiyo. Hii maneno ni moto moto, hata sitaki kutulia. Wewe amka haraka nikwambie, niko na ripoti moto moto. Je, inaweza geuka iwe ripoti moto moto ya kumfundisha ama kumhubiria mtu wa Mungu? Amen. Kwani nyinyi mnakaanga dunia gani? Au kaangile ninakaa? Kuna watu wanakuanga na ripoti moto moto kila wakati. Na nakwambia hata sitaki kukaa chini, lakini niko na habari moto moto. Amka. Na hata chai sitaki, lakini kwanza nikupatie habari moto moto. Tutapata watu wapi watakuwa na ripoti moto moto za ujumbe wa mbinguni? Wataendea wengine, waambie hata chai sikunywi, hata sikai, hata siingii, lakini Yesu anakuja. Yesu anakupenda. Na basi mfalme alipokuwa anakaa, akaambiwa ripoti ya watu ambao walikuwa wamemtendea mabaya, lakini wakati huu hakuambiwa inuka haraka, vita inakuja. Aliambiwa kuna mtu anakuja, lakini huyu mtu alikuwa analeta ripoti nzuri. Amen. Ripoti nzuri. Najua mimi ukikuja tu kwangu uanze kunipatia story, hata kabla hujamaliza naweza kukuambia ulikuwa umekuja kuniambia nini na nini. Amen. Na najua huyu amekuja na ripoti za kufinyika. Unajua hata sura inasema. Kuja pasta. Na tulia kidogo. Ukitulia sasa uniambie. Zamani tulikuwa tunaambiwa kuna watu wanakujanga na ripoti kama zile. Na mtu ukiona anakuja akasema ripoti hiyo usikubali haraka haraka, mwambie tulia kwanza. Anaweza kukuletea ripoti za kukufanya hata wewe ukose amani. Ni kama amekimbizwa huyo mtu. Kwa hivyo ni vizuri kuchukua muda na kuelewa amekuja kwa njia ipi hata kabla hajakuambia. Amen. Friday usiku tuliongea juu ya mama Bibi yake Manoa. Ati alipoona yule malaika, anasema mtazamo wake na sura yake inafanana na malaika wa Mungu, si ndio? Sura na mfano wake, na hiyo neno nitakuja kulihubiri tena. Sura yake na mfano wake anafanana na mfano wa Mungu. Na zile ripoti zenye anapeana huyu malaika, anapeana direct message. Na wakati walikubali kumhonga, wakajua huyu hawezi akaongwa, maana aliambiwa anataka atengenezewe nyama choma. Akasema hapana, lakini mkijipanga nyinyi kumtolea Mungu dhabihu, basi mfanyieni ya kuteketezwa, naye Bwana ataipokea, lakini mimi hapana. Akakataa. Wakajua oh, huyu ndio mtu. Na vile alivyokuja, hakukuja kwa njia ya kunyenyekea, alikuja kwa njia ya kumuonya mke wa Manoa. Akamwambia usikunywe kitu chochote
Kinacholewesha.
kinacholewesha, na maonyo yale mengine yakafuata juu ya mtoto mwenye atapata. Alikuja na ripoti nzuri, lakini katika ile ripoti nzuri kulikuwa na warning, kulikuwa na maonyo. Zaburi 121 verse 4. Biblia, ninapenda hili neno. Imagine, Biblia inasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana, imagine Bwana akiwa anakuchunga. Tuondoe watchman, tuondoe pastor, tuondoe nani, tuondoe mamu na babu na dad. Sasa wewe na Mungu. Zaburi inasema Bwana akiwa mchungaji wako hautapungukiwa na kitu. Sini 23 verse 1 inasemanga hivyo. Lakini sasa nataka tuangalie 121 verse 4. Psalms, Zaburi 121 verse 4. Ile ya 23 inasemanga Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mchungaji anapokuchunga ambaye ni Mungu, hakuna kitu kitapunguka kwako. Hapa tunaambiwa hivi, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa nani? Wa Israeli. Huyo watchman mwingine anaweza akasinzia, watchman mwingine anaweza mchana kulewa na usiku afanye mahali pa kuchunga ni bedroom alale, halafu mabaya ya kupate. Lakini Biblia inasema yeye aliyemchunga wa Israeli hata sinzia wala hata lala usingizi. Ama hujui kuna mawatchman mahali wanakaa, utakuta hata blanketi. Unashinda blanketi alikuja kuchunga ama ni kulala. So hapa Biblia inafunza Bwana hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye ni mlinzi wa Israeli. Verse 5 inasema namna gani?
Bwana ndiye mlinzi wako.
Bwana ndiye mlinzi wangu, wako, si wangu. Yangu inasema mlinzi wako. Bwana ndiye mlinzi wako.
Bwana ni uvuli.
Bwana, imagine ni uvuli, an umbrella. Wacheni tuongee kidogo juu ya umbrella. Tuongee juu kidogo ya mavuli. Uvuli ama mavuli yenye tunashikanga, zinatobokanga. Ha? Si ile miti tunakanga chini yake tujikinge jua, sina mwaganga matawi, sina mwaganga majani. Hiyo inaweza kuwa inaweza faa wakati wa jua. Haiwezi ikavaa. Hata ile umbrella inaweza toboka ama inaharibika. Ukiifanya hivi inakaa hivi, badala ikae hivi inakaa. Sasa hiyo itakusaidia. Siku ingine nienda town kukaanza kunyesha, nikasikia mavuli mia mia mia, kwenda kununua, kumbe nikakatoto kanasari. Sasa ikawa ni kama tu kananikinga hapa, lakini kwingine ninanyeshewa. Kwa hivyo haikunifaa wakati ule. Kuna watu watakwambia ninakuombea, lakini maombi yenye wanakuombea ni kama kale kamavuli kadogo, si maombi mingi, si maombi yote. Lakini hapa Biblia inasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako wa kuume. Amen. Bwana ni uvuli wako, an umbrella. Ukiwekewa mwavuli na Mungu, hakuna kitu kitatoboa na hakuna kitu kitapenya. Iwe ni mvua, iwe ni jua, haitapenya, maana ni Bwana na amekuwekea ulinzi wake. Wakati Tunapoenda nyumbani mwa Mungu na tunapokaa na watumishi wa Mungu ambaye Bwana amewaita, wao hutuwekea ulinzi. Amen. Ulinzi wa maombi, wanatuwekea ulinzi wa kiroho. Amen. Ulinzi wa kiroho. Na mimi sipendi kurudia haya mambo, lakini mwaka moja, miaka kadhaa imepita, pande hii ukivuka reli kulikuwa na mtu, na huyo mtu akaenda crusade tu, ilikuwa inahubiriwa, na akiwa pale wakaambiwa kujeni tuwaombee, na wakakimbia wakaombewa. Wakati aliwekelewa mikono kurudi kwake, na alikuwa na katoto kadogo ka miezi 2 kalikuwa kananyonya. Alipofika akaambiwa mtoto analia, mnyonyesha, akamtupa, na anasema si mtoto huyu ni paka, na anaanza kusema yeye anasafiri anaenda India. Na mtu kama yule, na ni mshirika, na yeye ni pastor, utafanya namna gani? Utamwachilia? So kazi ilikuwa kubwa, kupanga maombi ya haraka na kufunga kwa haraka, maana tulijua ni vita. Na wacheni niwaambie Wakristo, kuna mambo mengine ya emergency. Emergency haitakukubalia wakati wa kufunga ili uombe, ili uende ukamkomboe mtu. Yaani imagine hapa unafunga na mtu pale anakufa. Hiyo inasaidia. Nataka kusema namna gani? Ni tuwe tayari kila wakati. Tuwe tayari kila wakati. Maombi yakapangwa, grupu fulani wakaenda kufunga na grupu fulani tukaenda kumuombea. Wale wakiomba na sisi huku tukimuombea, mapepo yalienda. Lakini niliona hatari. Hatari ya kukimbilia tu kila mtu akikuwekelea mikono. Hata saa zingine hapa nasikianga sina neema ya kuwekelea mtu mkono. Ukiona nikikuwekelea mkono, hiyo kitu imezidi. Na ninasikia burden ambao unaisikia. Sipendi, sipendi. Lakini si kusema ati mimi ni wa upande ule. No, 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 no. Lakini tulipong'ang'ana na ile nini kaondoka, baadaye tuligundua ile damage alikuwa amefanya area hiyo kwa wale wote ambao aliwaombea na akawawekelea mikono. Sijui story zaidi ya hapo. Dada yetu mapepo ikaenda, na alikuwa anaongeleshwa na watu hatuwaoni, anaongeleshwa na vitu hatuzioni. Mtoto wake na alikunyonyeshwa amegeuka amekuwa paka. Sasa zile vitu tunaona yeye hakuwa anaziona kabla haujaanza kuona vitu zingine, na ukiwa unaziona kuna mtu atapata burden akutoe kwa hilo jambo. Kwa hivyo kwa jina jingine, huyo mtu ni uvuli wako, an umbrella. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa Biblia inasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako wa kuume. Verse 3, 141 verse 3. 141 verse 3, Zaburi 141 mstari wa 3. Inasema Zaburi 141 verse 3.
Set a watch, O Lord, before my mouth, keep the door of my lips.
Ehe. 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 Good. Asante. Mwingine?
Kikamba. Ame Yeova, ia mũsũvĩi mbee wa kanyw'a wakwa, sũvĩa mũomo wa ilomo syakwa.
Yes. Haya, ingine.
Ee Bwana, uweke mlinzi kichwani pangu,
E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mgojenzi,
mngojezi mlangoni pa mdomo yangu.
midomoni mwangu. So Daudi alikuwa mtu ambaye anaomba Mungu, na Daudi alikuwa mtu ambaye mjua kumtafuta Mungu. Na hapa anasema, e Bwana, weka mlinzi. Na mahali huyu mlinzi anawekwa ni wapi? Kwa mdomo. Bwana si kwa miguu, Bwana si kwa mikono, kwa mdomo. Biblia inasema kwa midomo tunabariki na kwa mdomo tunalaani. Lakini hapa Daudi anasema weka mlinzi kinywani mwangu, and a watchman katika milango ya midomo yangu. Maana mlango wa mdomo ukiwekwa mlinzi, ndani yako hakuta kutoka kitu kibaya.
Wakati mwingine niliongea juu ya chachu the East, maneno ambayo yanaweza toka ndani yako yamfanye mtu kukasirika na kutoweka. Kuna maneno unaweza kuyaongea na mdomo yako yafanya mtu akaribie na kumpenda Mungu. Kwa hivyo katika mlango wa mdomo wako, kwa hivyo mlango ndio mdomo wa kila jambo. Yesu kasema hewa iliingilia tu kwa mapua, hata kwa mdomo inaingilianga. Na ikiingia basi inategemea ni hewa ya aina gani. Yesu kasema yale mambo huingia katika moyo yanaingianga tu kupitia masikio, hata mdomo ulichangia. Nikwambie, niambie. Sasa masikio yanasikia, mdomo unaitikia na yanaingia ndani ya roho yako. Na ndiposa Daudi akasema, Bwana uweke mlinzi kinywani pangu, mgojenzi ama mgojenzi mlangoni pa midomo yangu. Leo tunaweza pata mtu ama watu wa kusema, Bwana weka mlinzi kwenye kinywa changu. Je, unaweza sema kama Daudi, huu mdomo wangu unahitaji watchman. Huu mdomo wangu sitaki uongee mambo ya kuwahusunisha watu. Huu mdomo wangu sitaki niongee na majirani mambo ya kuwakwaza. Huu mdomo wangu sitaki unipeleke katika vita, lakini huu mdomo wangu ubaki wa kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Huu mdomo wangu ubaki wa kukuinua wewe Mungu pekee. Lakini Bwana weka mgojenzi katika mimo ama katika mlango wa mdomo wangu. Amen. Ambia jirani yako tunahitaji huyo mlinzi. Mwambie na lugha ya kikwao kama asikiangi hiyo ya Kiswahili. Mwambie ni ũrabatara mũrangĩri kanua-inĩ gaku.
Musuvii.
Mũrangĩri. Sasa mũrangĩri ndio mlinzi.
Musuvii.
Kikamba usuvei.
Musuvii.
Hiyo inaingia musuvei. Watchman anaitwa musuvei. Aha, unahitaji huyo musuvei katika mdomo wako. Ndio. Tusisikie na hapo nani alisema ni fulani. Si wewe, maana midomo yako iko na nini? Na watchman. Na atakapo simama pale, hata kubali kibaya kiingie na hata kubali kibaya kitoke. Amen. Yale yataingia ni mazuri, yale yatatoka ni mazuri. Mlinzi wa midomo yangu. He Bwana, niwekee mlinzi wa midomo yangu ili midomo yangu ibaki tu ya kukutukuza. Neno la mwisho kwenye kitabu cha Wimbo Bora. Wimbo Bora, Song of Songs. Wimbo Bora, Song of Songs. Sasa Kikamba, Song of Songs inaitangwa namna gani? Wapi? Oh, Song of Songs. Aya, Kikuyu, Song of Songs. Eh? Hey.
Wajui.
We, Wakikuyu in the house, Bwana asifiwe. Yaani we, wimbo ulio bora, hiyo inaitangwa namna gani kwa Kikuyu? Wakikuyu wale mko hapa, msiponiambia siwaambii hata mimi ngo. Song of Songs. Wimbo uliye bora. Kwa Kikuyu inaitwa hiyo Biblia, hiyo kitabu ya Biblia inaitwa namna gani? Ah, ananiambia oh, tembathi wathi.
Wathi.
Hiyo ni Kikamba. Hiyo Biblia inaitwa wathi. Sasa wewe nisomee wathi mstari wa kwanza wa sita. Haya, Wakikuyu wale mko hapa, nataka mnisomee hiyo The Song of Songs 1 mstari wa 6.
Chapter.
Haleluya. Na hiyo nyimbo, hizo nyimbo ni za Suleimani. Haya, nisomewe na Mkamba. Wathi? Umeniambia ni wathi. Haya, nisomee wathi 1 mstari wa 6.
Ndukanzisye nikwithiwa ni
Ni chau ni mutune.
mutune. Nundu
Nondo sua.
sua niyimbivitye.
I
Ana-a-ia makwa nimathatie.
I I
Mandw'ĩte
I
mũsũvĩi wa mĩũnda ya mĩsavivũ, ĩndĩ mũũnda ũla wakwa mwene ndyaaũsũvĩa.
I I I I. Asikiza na mimi nasoma hiyo wathi, lakini nasoma kwa Kikuyu 1 mstari wa 6. Wathi, wathi. Sasa Wakikuyu basi labda sasa mkutano na mimi nyuma ya hema nasoma wathi. Tigai kundora Nĩ ũndũ ndĩ mũirũ, tondũ njirĩte nĩ kũhĩa nĩ riũa. Ariũ a maitũ nĩmandakarĩire makĩndua mũrori wa mĩgũnda ya mĩthabibũ, na mũgũnda wakwa, no mũgũnda wakwa wa mũthabibũ nĩndĩũrekereirie. Rwimbo. Hiyo kitabu inaitangwa Rwimbo, Song of Songs, Rwimbo rwa Suleiman, Song of Songs, Rwimbo. Aya, Kiswahili, Wimbo Uliye Bora 1 mstari wa 6, msinichunguze kwa sababu mimi ni mweusi mweusi. Yaani black black, lakini ni black beauty, black black. Kwa sababu jua limeniunguza. Nikushindwa nĩ riũa ti kwenda. Msinichunguze maana nimechoma chomwa na nini? Na jua, kwa sababu limeniuguza. Wana wa mama yangu walinikasirikia, my brothers and my sisters walinikasirikia, na baada ya kunikasirikia mimi waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya misabibu. Imagine, brother zako wanakukasirikia, wanakuambia kutoka leo, maana umetuweka hasira, enda basi ukachunge shamba letu la misabibu. Yaani akaambiwa aende akachunge hiyo mashamba ya brothers na sisters ya misabibu. Lakini kumalizia sipendi. Anasema nikiwa watchman hivyo, bali shamba langu mwenyewe si kuilinda. Shamba langu mwenyewe.
Kuilinda,
Amen.
sikuitunza.
Je, unaweza kuwa umeokoka vizuri, sikatai umeokoka, lakini unalinda imani ndani ya Kristo? Maana Yesu ni msabibu, Baba yetu ni mkulima, na sisi tu tawi ndani ya msabibu. Na Biblia inasema na ile tawi halizai, linakatwa, linaondolewa katika msabibu. Ndio msabibu ukae hiyo. Ni afadhali msabibu ukae hiyo, maana litakatwa, lakini ingine nayo inakujanga inaoshwa ndio izidi kuzaa. Sasa ndugu zake walimkasirikia na wakamfanya kuwa mchunga misabibu, lakini msabibu wake ama shamba lake hakuitunza. Ninaongea na wewe juu ya shamba la roho yako. Ninaongea na wewe juu ya shamba ya imani yako. Ninaongea juu ya shamba ya matendo unayoyatenda. Je, umeyachunga? Je, nikiwa mchungaji na Bwana amenifanya na ameniita na wito wa mchungaji, je, ninavyowachunga? Je, shamba langu mimi mwenyewe ninachungwa na nani? We, mimi nachungangwa na mni. We baba Kikuba usipitie hapo. We, mimi nachungangwa na nani? Maana mimi ni mchungaji wenu na mimi nachungwa na nani? Na Mungu. Umewahi kuona akikuja akinichunga? Lakini mimi nakujanga na nimeitwa ili kuwachunga. Na Biblia inasema niliwekwa kuwa mchungaji wa misabibu na my brothers and sisters, lakini shamba langu sijalichunga. Paulo anasema mniombee, anaambia Wakorintho, mniombee ili maneno ninayowahubiria nyinyi. Amen. Najua nyinyi ni wazuri, nawahubiria mkae vizuri, imani ziwe nzuri, tupate uzima wa milele. Paulo analijua na akasema hata mimi nataka mniombee wapendwa, maana nikisha kuwahubiria msiende na mimi nibaki. Niguo sinawezekana niwe tu kama ile pipe siku hizi inatuambiaga inatuletea maji na hakuna. Tumeangalia hakuna, hakuna kila siku. Na wewe unaweza kuwa kama hii pipe, ndani hakuna maji, lakini haleluya, tuko na maji kanisani, lakini hakuna. Kwani nimepitia njia mbaya? Niliwekwa kuwa mchungaji wa misabibu, lakini shamba langu, mienendo yangu, tabia zangu, mimi mwenyewe si kujiadhari, si kujichunga. Na nimeenda vile ninataka, ninakaa venye ninafikiria, sijajichunga. Sasa ni wakati wako useme kama Daudi, e Bwana, weka mlinzi kinywani mwangu. Amen. Alichunge lango la midomo yangu. Midomo yangu. Tunahitaji Bwana atuchunge. Ninahitaji Bwana anichunge. Unahitaji Bwana akuchunge na Bwana akuweke vizuri. Usiniangalie hata kama mimi ni mweusi mweusi. Ni jua imenichoma. Nimechomwa na jua kwa sababu gani?
Huyu jamaa ndiye anasema hivyo, maana ndugu zangu walinikasirikia na mahali walinituma, ndio sababu ni mweusi mweusi. Nimekuwa mchungaji wa mashamba ya misabibu, nimekuwa mchungaji wa mashamba ya roho za wengine, lakini shamba langu halina mtu wa kulichunga. Nilisahau la langu, nikaacha, nikaenda kuchunga zingine, na ndiposa hata jua imenichoma choma. Ndio anasema hivyo. Kwa hivyo msiniangalie, maana mimi ni mweusi mweusi, ni jua limeniuguza. Bwana asifiwe. Tufikeni hapo, tufikeni hapo, lakini tumwambie Bwana aweke mlinzi kinywani mwetu, na kama Bwana na wewe amekufanya kuwa mchungaji, tuende wale ambao hawajamwamini Kristo na wale ambao wako ndani ya Kristo. Biblia inasema tuwaonye na tusiwakemee na tusiwawekee kikwazo, bali tuwapende. Amen. Amen. Na tukae na wao vizuri. Nataka tusimame mbele za Bwana. Nataka tumwambie Bwana aweke mlinzi kinywani mwetu, aweke mlinzi wa mashamba yetu, aweke mlinzi wa shamba langu, maana miaka mingi, wakati mwingi nimelisahau. Na huu mchungaji ambao tunahitaji ni aweke maneno yake kinywani mwetu, ili tukutanikapo na hawa ambao walirudi nyuma na kupotea, tuweze kuwarejesha ndani ya nyumba ya Bwana. Jehova Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, neno lako Mfalme nimelifikisha kama ulivyolitia ndani yangu. Na sasa Jehova Bwana, ninajua imependeza neno lako lifikapo katika watu wako. Bwana, ulinituma kwao na mimi nimefikisha neno lako. Ombi langu ndilo hili mchana wa leo. Bwana ukawasaidie, Bwana ukawainue. Chunga mishamba zao za misabibu, chunga maneno ya matamu yaliyo ndani yao, chunga misabibu iliyo ndani yao, ili wakapate kuwa tawi nzuri, tawi ambalo linaweza zaa. Neno lako linasema Jehova, tukiwa matawi mazuri, wewe ukiwa mkulima, yale matawi utayasafisha na yazidi kuzaa. Hata Bwana tunahitaji kutakaswa na kusafishwa na wewe. Tumerudi msalabani ili Jehova Mfalme mwema na Mungu wangu ukatuwekee ulinzi wako saida na sana, ukatuweke ulinzi katika kutembea kwetu, kunena kwetu, hata na kukaa kwetu. Tunahitaji mchungaji, tunahitaji mtu wa kutulinda, tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji ukaweke maneno yako Bwana katika vinywa vyetu, ili tuende hapo ndugu zetu na dada zetu, tukawaambia maneno ya kujihadhari, tukawaambia maneno ya kujikinga na kuepukana na ubaya. Libariki neno lako, wabariki wanao, na ni kwa jina la Yesu Kristo waomba na kuamini. Amen. Bwana Mungu akawabariki.